Sisi Tanzania tumejipambanua. Kama tulivyosema ni kwamba ajenda hii ilianza mwaka 2022 na mwaka jana tulienda nayo kwa upana zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi Tanzania jambo la kwanza kuanza kuwa na mkakati ambao mnakumbuka Mheshimiwa Rais aliuzindua hapa mkakati ule tarehe 8 mwezi Mei huu. Kwa hiyo hilo kuwa na mkakati ambao kikosi kazi kile yote mkakati ule kwa chini ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Inaonekana Tanzania jinsi gani imekuwa na sasa na utayari katika eneo hilo. Lakini kupanga katika wizara mbalimbali itatekeleza vipi ajenda ya nishati safi ya kupikia, na hata mnapokumbuka kwamba tarehe 24 mwezi Machi mwaka wa jana 2023 kama nchi katika eneo hili tulitoa mpaka government notes katika gazeti ya serikali ya kwamba kila taasisi za umma zenye watu kati ya 100 mpaka 300 ziweze kuhama katika nishati safi ya kupikia kuanzia kwenda katika nishati safi ya kupikia kuanzia tarehe 31 Desemba de Januari 2024, na tulitoa takwimu katika kipindi cha hivi karibuni, lakini tangazo lile lilisema tena itapofika tarehe 31 Januari 2025 taasisi zote zenye watu kuanzia 300 na kuendelea zihame. Na mnakumbuka siku ya uzinduzi tuliweza kutoa kwa ufupi kwamba jinsi gani katika eneo hili Tanzania tumeanza kupambana, na bahati nzuri baadhi ya taasisi hasa katika upande wa elimu ndio wamefanya vizuri. Tulizungumza kwamba kwa mfano FDC zetu ziko 54, tarehe 21 51 zinatumia nishati safi ya kupikia. Vyuo vyetu vya VETA, vyuo vyetu vya elimu karibuni viko 35, 30 tayari vinatumia nishati safi ya kupikia na maeneo mengine. Kwa hiyo katika eneo hili Tanzania namna gani ni hii mipango, kila sekta, kila wizara, na kupitia mpango mkakati umeainisha nani anapaswa kufanya nini katika swala zima la nishati safi ya kupikia kwa kushirikiana na wadau. Ndio maana hapa leo mnaona tuna wadau wetu, na hawa ni wawakilishi wa wadau wengine, wako wengi sana. Tulipokuwa mkutano wa Paris, Watanzania tulienda wengi sana, lakini hawa ni baadhi waliamua kuja hapa leo, ambao kwa ajili kuona kwamba ni commitment yetu Tanzania jinsi gani tunaenda sambamba katika swala zima la nishati safi ya kupikia.